Yeye mwenyewe ajue tu hela itoshi.
Niko natafuta tafuta 30,000. Nayo hela kashalewa. Katoa ana laki kwenye pochi.
Kapi.
Nikamwambia hela unatumia biashara.
Na ndo inavyoisha.
Jasi mimi. Niangalia usoni.
Alafu sasa kinachouzi.
Na vibe pia kuna muda.
Kinachouzi hela zenyewe zinaisha kwenye marejesho tu pale.
Kwanza kaniambia umekopa benki milioni 1 sio na nini?
Nimekopa, analipa yeye rejesho.
Mama.
Dada, msuto.
Mama njoo.
Nakuja mwanangu.
Huu msuto maana, njoo tukusute huku huku ndani. Watoto wasisikie.
Kanambia
Kweli nimekopa lakini nimetumia jina lake mwezi rejesho nalipa yeye.
sio rejesho, dada kakopa jana nikabidi nikakope.
Lini? Mbona deni la muda?
Sasa umekopaje kati nimekuwekea hela?
Deni alipaga mume wangu Abdalla.
Eti alikopa kwa ajili ya kumalizia nyumba, yaani katugombanisha. Nikasema mimi nalipaje deni la mtu aliyojenga nyumba, mimi sina hata kibanda.
Huyu kiboko. Dada huu msuto. Deni hilo kwanza nilikuwa na shida ya hela.
Mama njoo.
Vingine vingine pole pole.
Unajua aje?
Kashajua.
Mama.
Nakuja, nakuja.
Weka huko huko.
Nenda nje mama moja tuongee na bibi.
Nawapenda. Naombeni kiti, naomba kiti, naomba kiti. Lete kiti hapa.
Afu anapenda kupiga mpira pasi huyu.
Mimi nimesikia hivyo nikabidi nikuulize, ndio tumuulize wote huyo.
Tumuulize yote kweli.
Kuna nini tena?
Kuna nini uliofanya ya juu? Mimi nimekopa hela na nilipia wewe marejesho.
Nilikopa kule kwa mwanangu.
Swali la msingi.
Kaa kwanza.
Wewe umemwambia
Haya yote nje.
Nimeenda kukopa hela.
mdogo wangu, nisikilize swali kwanza. Umemwambia mdogo wangu nimeenda kukopa hela.
Mimi nimekopa hela.
Wewe umenikopea. Twende kwanza. Sasa mbona unanikatisha?
Kana we ngoja basi nisikizeni mimi.
Ah, twende.
Mbona unanikatisha?
Ah, twende.
Kasema akakukopea na huko hospitali kashinda kukupigia kupeleka rejesho.
Muulize kwanza. Kweli mimi nimekopa hela kupitia jina lake wakati nataka kumaliza nyumba. Na mpaka hiyo hela mimi nafikishiwa hela mimi kwa tayari sina shida nayo. Ila kwa sababu huyu bibi alikuwa hataki kukopa na hela ishachukuliwa kwa zamana yangu.
Kwa hiyo nilimkataza nakumbuka.
Ehe, nikaichukua mimi kwa sababu tayari mzigo wangu. Nataka kumuuliza hapa. Kakopa jana rejesho. Kakopa. Umelipa ile hela watu?
Nimechukua ndio hela nilotumia mwanangu, hela yangu.
Umerudisha?
Mbona hujaniambia hivyo?
Nimerudisha ndio. Si nimekuambia.
Basi sawa.
Umeniambia umekopa kwa watu.
Sasa mbona unasema kila siku nalipa marejesho, mimi nalipa mwenyewe?
Nilikopa ndio kwa watu. Ndio nimechukua ile hela ulionitumia nimerudisha.
Sasa hujasema hivyo, hujatafsiri vizuri. Umetafsiri kwamba wewe marejesho unalipa wewe.
Nilikwambiaje? Ile hela ya rejesho ya Yasmini nimerudisha kwa watu.
Aya, huyu fundi wa madirisha shilingi ngapi?
Huyo ababi
Funda mali.
Na mbona rangi nyingine hajapiga?
kazi hajamaliza huyu.
Haja sasa ndo nimeshangaa mimi mbona sehemu zingine mbona
Kazi haijaisha.
Mimi kama mimi sipendagi mambo upande.
hajapaka rangi.
Mama kaniambia madirisha ndani na gharimu lake na kama 20.
Nikwambia kitu.
Inawezekana pamoja na vifaa.
Inawezekana pamoja na vifaa.
Inawezekana.
Alafu tukaja tukaongea kuhusu rangi haijatosha nyumba nzima.
Rangi haijatosha nyumba nzima.
Nataka ile rangi ipigwe na huku kote.
Kwenye corridor na mimi
Sasa watu wa rangi ni wengine, sio yeye. Kwa yeye hapana, rangi yeye hapana.
nilimwambia afike huko koridoni. Nilimwambia mimi afike koridoni.
Huyu ni fundi.
Umenidanganya hizi mbao zinabadilishwa, basi zipakwe tu rangi.
Hizo mbao hawezi kubadilisha shoga yangu.
Hizi hazibadilishwi, hizi zinapakwa rangi.
Zipigwe nini skimming, zipakwe rangi.
Wanapaka tu rangi.